Nisikize, mimi hapa sija kwa heri, umenielewa? Mwambie jamaa lete langu.
Jamaa yupo katoka.
Hayupo. Sasa sikia, atakapokuja dukani kwangu kule, mwambie aje na hela zangu zote. Yaani hela niliyomkopesha maharage kilo 4, sukari, unga, mafuta ya kula na vitu vingine vyote ambavyo nimemkopesha, aje na pesa zangu zote pale dukani anapofika. Yaani anapofika tu dukani kwangu pale aje na kila kitu. Sisi tumeelewana?
Lakini Shemu, unajua mimi unanionea bure kwa sababu sijui chochote.
Na kuonea sio? Sasa wewe unavyokula hapa unavimbiana, vitu juu vyote vinatoka wapi sio? Yaani unakula tu unavimbiana alafu unauliza sijui vinatoka, sijui hujui nini. Atakapofika dukani kwangu mwambie aje na hela zangu zote. Sio mnakaa tu mnakopakopa vitu vya watu afu kurudisha. Hela ya duka inatakiwa iingie, ijizungushe, ilete faida. Sio faida yenyewe kidogo mnakaa na hela zetu vipi? Yaani anapofika tu mwambie aje na hela zangu.
Mambo gani haya sasa? Mambo gani? Anakujaje kwangu mimi mtu anafokafoka hivi? Hela yenyewe ndogo. Ni shilingi 2000 tu, ningekwambia mke wangu chukua umpe. Mimi ndo baba mwenye mji. Mtu anakujaje anafokafoka hapa? Alafu ungeniamsha. Vitu kama hivi vikitokea unaniamsha mapema. Ala. Unakujaje umemwacha mke wangu amepumzika, unakuja unapiga kelele tu, unapiga kelele tu.
Alafu shemeji. Shem, sikiliza. Atakapokuwa anakuja pale aje na hela ya mshumaa na kiberiti aliyokopa juzi. Zote akusanya pamoja.
Bwana Magabe, ndugu yangu, unajua nimekaa nimetafakari sana. Kuna kitu kinanisumbua sana. Nawaza kwa maisha haya tutaweza kutoboa kweli? Kwa sababu Magabe, kila kazi tunayoifanya hakuna maslahi. Kazi zote ni ngumu ndugu yangu, na maisha yamekuwa magumu. Mimi haya hili jambo linanisumbua sana.
Hilo unalolisema wewe, mimi limeishi kuniumiza kichwa sana, ila nimelipatia ufumbuzi. Nimegundua kuna kazi ambayo sisi tukiifanya hatutumii nguvu wala jasho, ni akili tu, na shilingi 500 tunatoboa kwenye maisha.
Kazi gani?
Kazi yenyewe ni rahisi sana. Yaani umeona hawa vijana ambao kila siku wanazunguka na magari, smartphone, nyumba, wanafanya mchezo mdogo tu. Betting.
Betting?
Betting ni mchezo tu wa kubashiri. Yaani ukibashiri mtaji wake ni shilingi 500 tu na akili, unapiga bingo.
Sasa hapo unafanya fanyaje mpaka unakula?
Hapo sasa. Yaani ni swala la wewe kwenda kuangalia mechi za leo zinazochezwa. Unaangalia nampa huyu ashinde, huyu apigwe, huyu a draw, huyu afaulu. Umeona? Unaweka, unatoa mkeka wako, baada ya mechi kuisha unaenda unamilikiwa mkeka wako umetiki, unapewa mkwanja wako.
Sasa kwenye ile uwezo ukaweka, yani mtaji ni 500, uwezo ukapandilia dau kidogo.
Unaweka kwa sababu kadri unavyozidisha dau lako ndio na pesa yako ya kula ndio hivyo inapozidia hapo. Umeona? Yaani kimfano ukiweka shilingi 500 ukala mpaka milioni 1. Lakini ukiweka shilingi 100,000 unakula mpaka milioni 200.
Magabe, una uhakika?
Hili nalokuambia ni ukweli.
Haina longolongo.
Haina longolongo kabisa, kwa sababu hili nalokuambia bwana Kibelenge nimelifanyia uchunguzi mpaka nakufikishia wewe. Mimi tayari nimethibitisha.
Vipi mechi za kibongo zipo?
Mechi za bongo zipo.
Sasa hapo sasa ndio penyewe. Maana chama langu ni Simba, nitakuwa nampa kila siku.
Hapo sasa ndipo utakapokuwa unachemsha. Ukiweka utimu ndugu yangu, utakuwa na feli kila kukicha. Yaani wewe cha kufanya nenda angalia timu ambayo itakayokupa matokeo, sio timu unayoipenda wewe. Timu ambayo inaweza ikakupa matokeo ndio uibetie. Nakwambia
Una uhakika ndugu yangu?
Yaani uhakika ninao, kwa sababu hili jambo mimi nimelifanyia utafiti muda mrefu.
Usiniperembe.
Mimi sikuperembi, mimi nakwambia mwaka huu tunatoboa.
Twende.
Mimi nakwambia.
Love. We Loveness. Mkeka wangu uko wapi?
Jamani mume wangu, kila siku ukishagafika ni kelele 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 hadi majirani wote wanakaa wanatuangalia. Jamani, kwani hujui mkeka ulipo? Si mkeka siku zote unakaaga hapo ndani. Si wapi?
Love, hizo ni dharau. Unajua mimi sipendi dharau. Tangu lini mimi nimekutuma mkeka wa kukalia mimi? Nimekwambia niletee mkeka wa kubeti, wewe unaniletea mkeka wa kukalia.
Kumbe ni yale makaratasi yako.
Punguza hizo dharau zako.
Siku zote mume wangu ukiondokaga hapa asubuhi, unaondoka nayo. Mimi nikajua imeisha kazi. Mimi nilivyoingia kufanya usafi nikatoa, nikayachoma huko.
Aya. Ya Love, katika vitu ambavyo umefeli leo hapo ndio umefeli. Unachomaje bila kunishirikisha mimi? Mbona mimi kila kitu nakushirikisha wewe? Iwe talaka iwe nini, mbona mimi nakushirikisha nikupe ngapi? Mbona mambo yangu unaniingilia wewe? Yaani sasa hapo ndio umeharibu kila kitu. Ilikuwa imebaki timu moja. Tupige milioni 16 hapa.
Ha?
Ngwe? Na utaendelea kula mchicha mno. Ya, na nikute uji. Niangalie tu.
Mume wangu.
Si nilikuwa ndani sasa hivi jamani. Hivi nyinyi wanawake waga mmalizaje? Haya, unasemaje?
Hujaacha pesa ya mchele.
Ha? Mchele umeisha?
Kumbe hujui.
Ha. Mbona mapema? Sasa nenda kwa Magembe. Mwambie akupe mchele kilo hizi na maharage na sukari nusu. Nikitoka hivi nakuja kulipa. Yaani kuna michongo itakuwa imeshajiseti imetiki. Hiyo haina kulala hiyo. Hailali.
Nilijua tu mume wangu anataka kuniingiza kingi. Nimechoka kukopa. Unanisikia? Kila siku mwanamke madeni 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 madeni. Alafu unaniingizaga tu mimi kingi. Si ndio hivyo?
Hautaki kula.
Kila mwanadamu anaruhusiwa kula, lakini nimechoka kukopa. Madeni yenyewe hata ulipi. Mpaka mwanaume anafuatwa nyumbani. Mwanaume huna kazi, kazi betting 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 betting. Hela yenyewe sizioni. Nimechoka.